Kila mwenye ugonjwa ataponywa na ataponyeka kutoka hapa kwenye hii Shafi. Sasa unanufaikaje na hili neno, hili jina la Mungu, hii sifa ya Mungu ya Shafi, katika maradhi uliokuwa nayo ya dhahir na ya siri, ya nje na ndani, yaliyofichwa, yaliyofichikanika na yaliyodhihirishwa. Leo nitatoa siri ya hili neno la Mwenyezi Mungu ya Shafi, siri ya uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa mtu. Kuna idadi ya namba, ukiisoma hiyo, ili jina ukilisoma kwa idadi ya namba hiyo, basi uponyaji kwako utakupata.
Karibu sana mtazamaji wa Jawaab TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye hapa. Ni muda mrefu kidogo umepita, lakini leo nipo naye na tutajua kile ambacho ametuandalia kwa ajili ya siku ya leo. Kabla tujaendelea zaidi, naomba nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani.
Naam, naam.
Naam bwana.
Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naam.
Karibu sana bwana.
Wanasemaje Iringa? Ulikuwa Iringa huko bwana?
Nilikuwa Dodoma, nikaenda Iringa
Mm. Mm.
na sehemu zingine, lakini kote huko alhamdulillah tunamshukuru Mungu, kote huko salama, lakini zaidi Iringa.
Okay. Naam, naam. Mm.
Iringa huko bwana, alhamdulillah.
Okay.
Iringa huko tunamshukuru Mungu kuko salama.
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Tabidi nije nitembelee sasa Iringa bwana.
Karibu sana.
Mm.
Sasa sijui unasubiri nini? Iringa kuko wazi. Tena Iringa kunahitaji watu bwana.
Yeah.
Iringa kunahitaji watu, Iringa inahitaji zaidi na zaidi. Nisiseme inahitaji, tunahitaji zaidi na zaidi wageni, watu wapya wa kila namna, wa kila rika.
Okay. Mm. Okay.
Sisi wa kwa vinyeka tunawataka.
Basi tuseme inshallah Mwenyezi Mungu aweke wepesi, takuja kule Iringa tuangalie.
Allahumma amin ya Rabbi. Lakini sana habari za hapa Ubungo.
Mm.
Sasa niko hapa Ubungo.
Okay.
Alhamdulillah.
Habari za hapa zinasemaje?
Hapa salama.
Mm.
Tunamshukuru Mungu.
Okay.
Tuko salama, tunaendelea salama.
Naam.
Tuko tunaendelea na kazi ya Mungu na majukumu ya Mungu, alhamdulillah, kila siku.
Mashaallah, tabarakallah.
Naam bwana.
Sasa mwalimu, siku ya leo ni kipindi kirefu kidogo kimepita, lakini na vitu vingi ambavyo natamani kukuuliza, lakini kwa kuwa umetoka kwenye safari, kuna vitu vingi huko umeviona, natamani leo tusikie zaidi kutoka kwako.
Ndio.
Una kitu gani ambacho unatamani leo tujifunze?
Tayeb.
Karibu sana.
Nashukuru bana.
Mm.
Kwanza tuanze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uchache.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala ashrafin nabi sayyidina Muhammad bin Abdullah. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi hapa
Naam.
tulioko hapa na hata ninyi mliokuweko huko mliko,
Mm.
sote kwa pamoja kwa ujumla wetu hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweko hapa tulipo.
Naam.
Hapa tulipo
Mm.
tumshukuru Mungu kwa kuweko hapa tulipo.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na hao ndugu zetu waliko huko waliko hawana budi na wanatakiwa wamshukuru Mungu kwa hapo walipo.
Mm.
Kila mmoja na alipo
Naam.
amshukuru Mungu, anatakiwa kumshukuru Mungu. Kwa kwanza, jambo kubwa kabisa la maana ni hilo.
Naam.
Lakini pia vile vile pili, tumuombe Mwenyezi Mungu amtakie rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwetu ndiyo kimbilio letu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuna kila sababu ya kumuomba Mungu hilo.
Mm.
Mungu amjalie amjazie, amzidishie rehema zake na amani kipenzi chetu huyu mtukufu,
Amin. Amin.
ambaye kwanza pia kwetu amekuwa ni kiigizo chema kama alivyosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa huyu kwenu ni kiigizo chema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumuige, tuchukue, tukoti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matendo yake, tabia zake, mienendo yake, maisha yake na kila kitu chake kwa ujumla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ni mtu muhimu sana huyo kumuombea kila kitu kutoka kwa Mungu kimuendee, kimfikie. Ndo salama yetu huyu. Hakuna aliyesalimika katika hii dunia ila kwa sababu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo baada ya hayo mawili, kwa muhimu zaidi pia nipende kuwashukuru watazamaji wetu wa Jawaab TV kokote waliko, kila mmoja kwa nafasi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri, amlipe badali na badali, jalie baraka za hapa duniani na akhera.
Amin. Amin.
Na kwa umuhimu mkubwa, mwisho Mungu akulipe bwana.
Amin.
Mungu akujalie kila la kheri kwa kazi yako hii unayoifanya.
Amin.
Ni kazi kubwa sana hii Januari, kubwa mno.
Amin.
Wewe hapa hauioni, na Mungu asikupe macho ya kuiona, akujalie uifanye tu, kwa sababu inawezekana kuiona kwako ndo ikawa mtihani kwako.
Okay.
Wakati mwinginewe kuona thamani ya kitu au neema uliokuwa nayo ni kujipa mtihani. Sawa sawa, eh?
Okay.
Ndio maana hata ukisoma wale wazee wetu wa zamani, ilikuwa wakimuona kijana ana kitu ndio anazidishiwa mitihani zaidi. Sawa eh? Anazidishiwa kwanza mitihani ili ajione kuwa hana thamani, lakini kabeba kitu kikubwa sana. Kule kujiona kwake hana thamani kutazalisha jitihada, juhudi. Sawa sawa eh? Na kutaepusha kibri, ria na kuridhika, kutosheka, kutofanya jitihada zaidi. Kwa wakati mwinginewe kuona neema uliyokuwa nayo ni mtihani kwako. Mungu kuificha uende kawa ndio salama kwako.
Okay.
Katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, istainu ala injai alhawaij bilkitman, jisaidizeni au fanyeni mambo yenu kwa kujificha ficha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Istainu, saidianeni, ala injai alhawaij, sawa, kwa kukidhiana haja, tuliana mambo, bilkitman, kwa kuficha ficha, kwa kujificha. Fa inna dhi kulli ni'matin mahsud, neema yote inahusudiwa. Wazee waliona haya katika malezi bora sana ni kuficha kitu cha mtu. Sisi ni wazee wajao. Sasa tuchukue hii tuondoke na hili, tufiche fiche vitu vya watoto wetu, vya wanetu. Kimwona mwanao ana neema, ifiche ile neema yake, asihusudiwe. Wengi leo ambao tunawaona wameharibika maisha, maisha yao yaliharibika kutoka kule mwanzo kwenye misingi. Waliachiliwa huru sana, wakajiona, wakatosheka, wakaridhika. Ndio maana Januari ukiangalia hata katika mfumo wa maisha kikawaida, mtu ambaye anaona mimi nina nyumba na gari na fedha, nitaka nini tena mimi? Ni rahisi sana mtu huyu kuanguka na kuporomoka kithamani au kuporomosha thamani yake katika jamii.
Sababu atawiwa na kibri, lazima kibri kitamfuata huyo, atakuwa na kibri. Lakini yule anayeona bado, sababu katika utafutaji lazima uthamini watu ili upate. Yule anayeona bado lazima atawathamini watu ili apate. Kwa huyu tutegemee na tutarajie atazidi kupanda. Mungu aendelee kuificha hii usione, lakini unafanya kazi kubwa.
Amin.
Fanya kazi kubwa na una juhudi, una jitihada kubwa. Mungu akulipe kwa kazi yako na timu yako yote kwa ujumla.
Amin. Amin.
Nikitizama muda huu, Januari huu muda ni muda mkubwa sana. Waambie watu leo tunafanya kipindi saa ngapi?
Inawezekana hawajui ni saa ngapi sasa hizi.
Watu wajue saa ngapi?
Ni saa 7 sasa hizi.
Saa 7 ikwenda saa 8 usiku.
Ndio.
Sasa ndio shughuli hizi. Ukiwaambia watu mimi silali, watu huwa wanaona huyu bwana mtu gani halali. Sasa muda huu ndo tunafanya haya.
Naam.
Bado nikimaliza hapa na mambo. Kwa yote kwa yote, alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Nyinyi Mungu awalipe sana.
Amin.
Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah.
Inshallah.
Sasa baada ya muda mrefu sana, kipindi kirefu bila kutoa madarasa na mambo mengine mengi, na vitu vingi sana vipo katika moyo wangu nataka kuvizungumza, lakini alwaqti kasayf, muda haututoshi, muda mdogo.
Naam.
Leo tutazungumza kwa uchache sana, kwa akali, kulingana na wakati wenyewe namna ulivyo. Muda umetamayur, muda umetukimbia. Tutasema kwa uchache, na hii itakuwa ni kama salamu kuwasalimu watu wetu wote na kuwaambia kuwa sasa tumerudi tena.
Naam.
Tunaendelea tulipoishia. Pale tulipoweka nukta tunaanza tena. Sawa sawa, Tunaanza tena kuchapa au kuchapisha. Sawa Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatujalia kheri.
Okay. Amin. Inshallah.
Tayeb, leo katika mengi ambayo niliyokuwa nayo na hili ambalo nataka niwape ndugu zetu wanaotufuatilia na wanaotaka na wanaojifunza mengi kutoka kwetu na kwa wengineo, hatuwezi tukawaacha patupu. Na miongoni mwa kazi zetu, sawa, kubwa ni kuwapa faida za vitu, sawa, mbalimbali katika miongozo ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani, hadithi, sunna zake, sawa, na ijma'i za wanawazuoni katika afkari na auradi tofauti tofauti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mimi leo kwa faida ya watu wetu wote, kuna afkari leo nataka niiseme leo, watu waende wakaifanye, watu wakaitumie hiyo. Kama kawaida yangu mimi, vitu ambavyo ninavitoa kwa watu ni vifupi na vidogo vidogo, lakini vina siri na asrari kubwa sana.
Naam.
Watu kwanza, namshukuru Mungu, watu wanaona mambo mengi sana, vitu vingi sana vinakuwa kwa watu. Sasa niseme watu wasiishie hapo, waendelee kufanya zaidi na zaidi zaidi na zaidi zaidi na zaidi. Mtu tena usione kuwa tayari wewe ndo bado, endelea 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 mpaka ufike pakubwa zaidi ya hapo ulipokuweko. Alhamdulillah, watu wetu waliokuweko maeneo mbalimbali ambao hawawezi kufika hapa, kwa yale wanayoyafanya yanawafanya waone mambo mengi na wafaidike vitu vingi. Kwa hata ambao bado hawajachelewa, waanze sasa kutumia hivi vitu, hizi adhkar na auradi tofauti tofauti mbalimbali tunazozitoa, ili Mwenyezi Mungu awagee manufaa na mafahati mbalimbali.
Naam.
Leo nataka nitoe faida za neno hili, jina la Mungu lenye sifa kubwa, lakini ni sifa iliyozoeleka katika masikio ya watu, lakini watu hawajui siri yake na manufaa yake. Ya Shafi, Sawa eh?
Mm.
Shafi. Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni hii Shafi, mponyi au mponyaji.
Naam. Mm.
Sawa sawa eh? Katika sifa yake Mola ni uponyaji.
Naam.
Sote tunafahamu Mwenyezi Mungu ni mponyaji.
Ndio.
Hili ni jina na ni neno, ni sifa yake ya Shafi.
Ya Shafi.
Ya Shafi linafahamika na ni neno dogo ambalo hata wewe umeona umesikia mara moja limekaa kichwani.
Mm. Mm.
Maana yake, tafsiri yake ni hiyo ya Shafi. Sawa?
Mm.
Lakini sifa zake na siri zake 90% hatuzijui. Hili neno ya Shafi, mponyi, mponyaji, linafanyaje kazi katika maradhi tuliyokuwa nayo, katika shida tulizokuwa nazo? Tumezoea katika dua tutasema Allahumma ya rabban nasi idhhab albasi washfi anta shafi. Umeona hiyo eh? Anta shafi, we ni mponyi, tuponye basi, we ni mponyi.
Mm.
Fa innaka la shifaa illa shifauka, hakika hakuna uponyi ila ni uponyaji wako tu. Hakuna uponyi, kila aliyepona kapona kwa uponyaji wa Mungu. Anywe diklopa, parasetamo, mzizi wa mjafari, mkuyati, alhasil amepona, Mungu ndo kamponya, kwa sababu hakuna mwenye sifa ya kuponya isipokuwa Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Mm. Mm. Naam. Mwenyezi Mungu.
Sasa kuponya kote kunakotokea duniani kunatoka katika hili jina, hili neno, hii sifa ya Mungu Shafi. Hapa ndo kuna hazina ya uponyaji. Kila mwenye ugonjwa ataponywa na ataponyeka kutoka hapa kwenye hii Shafi. Sawa eh? Sasa Shafi ni neno, lakini hili lenyewe ni tiba.
Naam. Okay.
Hili Shafi lenyewe ni tiba.
Ni tiba.
Sasa unanufaikaje na hili neno, hili jina la Mungu, hii sifa ya Mungu ya Shafi katika maradhi uliokuwa nayo ya dhahir na ya siri, ya nje na ndani, yaliyofichwa, yaliyofichikanika na yaliyodhihirishwa. Kuna watu wana maradhi wanayapitia na hawawezi kuyaelezea. Yaani mtu anaumwa lakini hawezi kuelezea. Hata ukimuuliza unaumwa nini wewe, hawezi kusema anaumwa kitu gani, hawezi kukuelezea. Anayoyapitia ndani ya mwili anayajua ye mwenyewe. Sawa sawa.
Mm.
Wengi wanaumia, wanateseka na hayo, na haswa mtu akishaona tafarani, basi akienda hospitali kupima, akiambiwa hakuna kitu, maskini ya Mungu ya subhana. Sawa eh?
Mm.
Sasa hili neno hili mi nataka watu wakalitumie kwa ajili ya maradhi mbalimbali waliokuwa nayo ili waweze kuponyeka. Leo nitatoa siri ya hili neno la Mwenyezi Mungu ya Shafi, siri ya uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa mtu. Kuna idadi ya namba, ukiisoma hiyo, ili jina ukilisoma kwa idadi ya namba hiyo, basi uponyaji kwako utakupata, utaponywa maradhi yoyote uliokuwa nayo. Umeelewa bwana eh?
Naam.
Utaponywa maradhi yote uliokuwa nayo. Mimi kuna siku, kuna sehemu nilienda
Mm.
kamkuta mtoto anaumwa ukoma. Ukoma unaujua?
Mm.
Yaani ngozi imebadilika, magonjwa basi mimi nikaomba maji Mwenyezi Mungu, basi pale yale maji nikamwambia muogesheni huyu mtoto. Yule mtoto akaoga yale maji, ile ngozi ilikuwa inaanguka na yale maji inapukutika inapukutika hivi, kabaki ngozi ile nyeupe inapukutika. Lakini siri ni hili neno, sawa eh?
Mm.
Mwenyezi Mungu atustiri, atujalie kheri na baraka.
Amin.
Sasa leo nataka nitoe siri ya hili neno, watu waende wakalifanyie kazi. Na wallahi ukadumu nalo ukalifanya kama uradi, utafikia hatua na pahali wewe ndio unakuwa uponyi. Ukimshika mtu akiwa na shida anapona, anaponyeka maradhi yake.
Okay.
Ukimwambia tu Mungu mponye huyu, lile jina likishaingia ndani sasa ya mwili wako, wewe ndio unakuwa nafuu salama kwa watu, unakuwa panado. Kimshika Januari hapa najisikia homa, ye Mungu bwana huyu Januari, basi kaleka homa hapo hapo kanapotea. Watu wadumu na hili.
Okay.
Idadi yake tena ni ndogo sana. Tasoma neno hili mara 391. Ya Shafi, Ya Shafi, Ya Shafi, mara 391.
Yeah.
Kama una maradhi, tia nia maradhi yako uliyokuwa nayo, alafu sasa uwe ndio uradi wako. Ugonjwa ulioshindikanika, sawa, hata kama mimi ndio nimeushindwa, nimekutibu ngashindwa, wewe fanya hii Ya Shafi mara
91.
391. Kafanye kwa maradhi uliokuwa nayo,
Siku yoyote.
ugeuze huu kwa uradi usiku yoyote mara 300.
91.
Anza leo, fanya hivi. Ukimaliza hii idadi, kuna nafuu utaipata hapo hapo. Mara 391. Ya Shafi, Ya Shafi, katumie hii Ya Shafi.
Ya Shafi.
Ni jina lenye siri kubwa na sifa nyingi sana, lina asrari nyingi sana. Ukidumu nalo hili utakuwa ni salama kwa watu, na ukiwa wewe ni msaada kwa watu, ni ngazi hiyo ya kupanda katika daraja za uchamungu. Watu watumie hii, wajipinde, wakalifanye hili Ya Shafi,
Iwe usiku iwe mchana.
iwe mchana. Kwa idadi hiyo ya mara 300 Mwenyezi Mungu atajalia kheri.
91.
Mimi leo zawadi yangu kwa watu ni hiyo ndogo sana, lakini naomba waipokee.
Na.
Kwa kumalizia Januari, kuna kitu kidogo sana nitaomba nikiongee. Hizi ni adhkari tunazitoa, ni nyiradi hizi tunazitoa kwa watu, watu wazifanye. Lakini nataka niongee na Waislamu kwa ujumla duniani kote, tusiishie hapa katika hizi dhikri na hizi adhkari. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya ya Mungu, inatuhitaji. Hii dunia inatuhitaji sana. Kuna vitu vingi sana ni wajibu wetu, vinatutaka na vimekaa vinatusubiri tukavifanye. Hizi adhkari ni sehemu tu katika njia ya kumwelekea Mungu, lakini njia ni pana sana. Kwa kama njia ni hili, adhkari ni hapa. Kuna ligepu hili likubwa tumeliacha, linatusubiri, linatutaka. Uislamu ni dini iliyoenea na iliyogota kila sehemu, kila pande, kila kona. Uislamu umejitosheleza, umefika. Sio tu huku, kwenye kila kitu Uislamu upo. Sasa tunatakiwa Uislamu ufike kwa jitihada zetu na juhudi zetu katika kila kitu, tuufikishe. Tusitumie tu sisi vitu kwa maslahi yetu ya nafsi zetu, kwa mambo yetu. Kuna mambo yanatuhitaji katika sehemu mbalimbali. Vitu vingi sana vinatutaka, na haswa katika dunia yetu ya leo hii. Uislamu una nguvu kubwa sana, lakini Uislamu wetu leo hauna athari, hauna athari, hauwaathiri watu, hauachi athari katika vifua na mioyo ya watu. Kwa Uislamu wetu leo uko nuksani, tumeishia katika mambo ambayo kikawaida hatutakiwi kuishia hapo. Tunatakiwa kujitanua, kujipanua na tufike mbele na mbali zaidi. Kuna vitu naona kuna haja sasa tukavitizama navyo ili vituletee natija na manufaa katika dini yetu na dunia yetu, katika Uislamu wetu tunautaka na kuutaraji. Naomba watu wanisikilize vizuri sana. Kuna vitu muhimu sana kuvifanya na vya kuvifanya kwa ajili ya dini yetu na dunia yetu. Kila mmoja namuomba Mungu ajalie awe tayari kuifanya hiyo kazi ili tufike mbali zaidi, tufike tunapotaka kufika kwa Mungu, kwa amali, kwa matendo na kwa adhkari, kwa uradi kama hivi tunavyotoa.
Inshallah.
Bado kuna amal, kuna gepu la amal la matendo limekaa backup, limekaa pembeni. Hili gepu limeachwa na watu wote wengi sasa hivi, wote ni wasemaji, lakini wafanyaji hawapo. Uislamu sasa hivi unataka ufanyaji, sio usemaji tu. Wasemaji ni wengi, wapo kila kona ya dunia, kila mtu msemaji. Januari yasemwayo ni mengi. Tunatakiwa Waislamu tuamke, tuwaathiri wasiokuwa Waislamu, waathirike na Uislamu wetu kwa matendo yetu, na hata Waislamu wenzetu pia wayuhike kutoka katika usingizi mzito ambao ni kama nusu ya kifo kiasi, kama vile ukiwatizama si Waislamu lakini Waislamu, Uislamu wao umekufa kiasi, na wale pia wayuhike, wainuke. Matendo. Tunatakiwa sasa tuanze kufanya kazi kimatendo ya Mungu, si kimaneno tu. Kutokana na ulimwengu ulipo na dunia ilivyo sasa, tunatakiwa kufanya hilo. Leo nagusia gusia, lakini nitakuja kueleza kwa urefu. Leo nazungumza kwa ufupi sana. Tutakuja kuanza kufanya mambo kimatendo, tena si kimaneno. Taanza sasa madarasa ya namna hiyo tu, tukiendelea na adhkari, sio kwa tutaacha, ila natoa wito duniani kote, hata mashehe na watu wengine wote. Sasa tumuombe Mungu atujalie kheri, atubadilishe na tuwafanye watu waumini. Mashehe wetu, mtufanye sisi waumini tuingie katika matendo, tutoke katika maneno, kwa sababu maneno tupo hayatoshi. Sawa eh? Tuingie katika matendo, ili katika matendo tupate tunachokitaka na tuweze kufanya ama kutekeleza kazi ya Mungu. Kuna umuhimu na haja kubwa sana ya hivi mno. Januari, mimi naomba kwa leo niishie hapa, lakini nina mengi sana ya kusema, ila kwa akali na kwa uchache nitoshe kuweka nukta hapa, ama itoshe kuweka nukta hapa.
No. Okay. Naam. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa rahmatullahi taala barakatuh. Mwenyezi Mungu ndio mkamilifu, penye mapungufu mtusameh, mtusameh na mtustirie aibu zetu, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio mkamilifu.
Naam. Okay.
Alkamalu lillah.
Okay. Mwalimu, kabla sijafunga naomba nilifikishe hili mbele ya kamera.
Naam.
Tulifungua group la WhatsApp.
Naam.
Lile group sasa hivi limejaa. Lakini kiukweli watu bado wananipigia simu, wanatumia text. Ukiwaambia bwana group limejaa, wengine wanaona kama Januari basi nifanye nini wa mwisho inatosha.
Hawatakuelewa.
Sasa labda ulizungumzie nalo hili kwamba limeshajaa lile, labda una mpango gani mwingine? Kwa sababu mimi nawaambiaga nasubiri kutoka kwa mahali yeye atasemaje, Wengine walikuwa wanauliza labda huenda kutakuwa na group namba 2 au kutakuwa na namna nyingine.
Hili maelezo yake tutaweka group namba 2.
Okay.
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kheri, tutaweka group namba 2 kwa ajili ya madarasa yetu haya.
Okay.
Mimi leo nimesema kimuktasar kuwasalimia watu, lakini inshallah nafikiri next time tutakuja kuzungumza vizuri kwa upana zaidi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-afwa minkum wa minkum. Naam.
Okay. Mtazamaji wa Jawaab TV, kama ambavyo umemsikia hapo Maalim, kila kitu amekieleza kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika mwisho, lakini pia nikusihi tu endelea kuwa nasi Wanajawabu TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii pale Instagram kama jawabu_tv, lakini pia kule TikTok tuna account mpya kule tumeanzisha kama Jawaab TV. Kwa hiyo tufollow huko, madarasa ni mengi sana. Na utajifunza pia kwa ndugu jamaa na marafiki, unawatumia huko waje huko kwa ajili ya kujifunza, mambo yatakuwa mazuri sana.
Naam.
Tunasema Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Ufumbuzi wa mambo. Lakini kabla hujamaliza leo nikusifu, umependeza sana.
Mashallah tabaraka.
Umependeza bwana.
Wala sijakwambia nipo mbioni. Nimepata mtu kwa kuweka
Ule mshangazi wa Kitanga.
kwa najaribu kuweka mambo safi. Soon mtasikia na mimi nimeoa.
Inshallah Mungu akuhifadhi bwana.
Basi sawa, na nyuma kamera alikuwa ni Stanislaus Mapicha, naye tunamshukuru sana kwa kuwa nasi kwa sababu ni mmoja mtu ambaye anafanya video zetu zinaonekana hivi ambavyo mnaziona.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo shout out sana kwako Stanislaus Mapicha, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu.
Alhamdulillah. Amin.